Wa kufanya ziara ya kiserikali hapa kwetu. Hii ni ziara yake ya kwanza ya kiserikali hapa nchini tangu aingie madarakani, na pia ni ziara ya kwanza ya kiongozi wa kitaifa wa Somalia tangu Somalia jiunge na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hii ni ziara ya kihistoria. Tumemshukuru pia kwa heshima aliyotupa ya kushiriki na kuungana nasi katika maadhimisho ya sherehe zetu za miaka 60 ya Muungano, na tumemshukuru yeye binafsi, serikali na watu wa Somali kwa salamu za kheri alizotuletea kwa kufanikiwa kutimiza miaka 60 ya Muungano. Nami nitumie fursa hii kusema kwamba kadri tunavyokuwa wamoja ndani ya nchi zetu ndivyo tunavyokaribia azma ya kujenga mtangamano wa Afrika, na hivyo hatuna budi kuhakikisha tunadumisha umoja kama walivyodhamiria waasisi wetu na waasisi wa Umoja wa Afrika. Ndugu waandishi wa habari, katika mazungumzo rasmi ya kiserikali baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Shirikisho la Somalia au Somali, tumegusia maeneo mengi ya kimkakati na yenye umuhimu kwetu sote. Hapa nitagusia maeneo machache tu ambayo tumeyazungumza na Mheshimiwa Rais atajazia pale ambapo mimi nitaacha. Kwanza ni mahusiano ya kidiplomasia. Licha ya kuwa watu wa Tanzania na Somali wamekuwa na mahusiano na mwingiliano kwa miaka mingi, ziara hii imetupa fursa kujadili uimarishaji wa mahusiano baina ya nchi zetu. Tumeona kuna umuhimu wa kuwa na mfumo rasmi wa kuimarisha mahusiano haya. Ni dhamira yetu kuimarisha mikutano ya mashauriano baina ya nchi zetu mbili. Ni kupitia mikutano ya wadau wetu wa kisekta ndiyo tutaibua maeneo na miradi ya ushirikiano yenye manufaa kwetu sote. Kwa tumekubaliana kwamba mawaziri wetu wa kisekta na wataalamu wetu wakiratibiwa na mawaziri wa mambo ya nje ambao leo wapo wote wawili hapa, wakutane, wazungumze, alafu tuibue maeneo ya kushirikiana. Nirejee kusema hapa kwamba Tanzania inapongeza jitihada za Rais Hassan Sheikh Mahmud na serikali ya Shirikisho la Somalia katika kuendeleza vipaumbele vyake vya kitaifa na usimamizi wa ajenda ya ujenzi wa taifa lao kupitia mashauriano ya kisiasa. Tunaipongeza Somalia kwa jitihada zake za kuendelea kurejesha amani na usalama katika nchi yao. Kama ujumbe wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika na pia katika majukwaa mengine ya kimataifa, Tanzania itaendelea kuunga mkono jitihada za kurejesha amani nchini humo. Aidha, tumewaeleza utayari wa nchi yetu wa kutoa mafunzo kwenye nyanja mbalimbali, iwe kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wa raia au maeneo mengine ya utumishi wa serikali. Tumewahakikishia kwamba tutaendelea kusisitiza umuhimu wa kuondolewa kwa zuio la ununuzi wa silaha kwa jeshi lao ambalo limewekwa kwao, na itakuwa hatua ya kuviwezesha vyombo vya ulinzi na usalama vya serikali na Shirikisho la Somalia kutimiza wajibu wao au kujilinda wenyewe. Kama mnavyojua, hali ya wenzetu haiko vizuri sana. Kwa hiyo tumewahakikishia kuwaunga mkono kwenye kujenga uwezo wa wao kama nchi kujilinda wenyewe. Serikali ya Somalia pia imekuwa inachukua hatua kubwa na za kupongezwa katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Tumekubaliana kuimarisha mahusiano yetu ikiwemo masuala ya kijamii, hususan kwenye eneo la afya na elimu. Tumewapa mwaliko wakati wowote wakitaka msaada wetu kwenye afya na elimu waje tuzungumze, tuko tayari, tutawasaidia. Tumewataka waheshimiwa mawaziri wetu kama nilivyosema wakae wazungumze na waone maeneo hayo. Kwa upande wa ushirikiano wa kikanda na kimataifa, tumempongeza Mheshimiwa Rais na nchi yake kwa hatua iliyofikia ya wao kuwa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tumeahidi ushirikiano wetu katika kutekeleza masharti mbalimbali ya mtangamano ili manufaa ya hatua hii yawafikie wao na sisi. Kama mnavyofahamu, mahusiano ndani ya mtangamano wa jumuiya yetu yanawaweka watu mbele na yanasukuma uhusiano wa masoko. Hivyo tumezungumzia kuhusu umuhimu wa nchi zetu mbili kuchukua hatua za makusudi za kukuza zaidi biashara na uwekezaji. Na kwa namna hiyo ndio watu wetu wataweza kutumia ipasavyo fursa zitokanazo na mazingira bora na rahisi ya kufanya biashara na uwekezaji ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumemwahidi Mheshimiwa Rais Mahmoud ushirikiano wetu katika majukwaa ya kikanda na kimataifa ambapo nchi zetu mbili ni wanachama. Nikihitimisha, nimshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuitikia mwaliko wetu wa kufanya ziara nchini Tanzania na kwa mazungumzo ambayo yametoa msukumo mpya wa mahusiano yetu. Ni matumaini yangu kwamba ziara ya Mheshimiwa Rais nchini kwetu itafungua milango mipya ya ushirikiano baina ya nchi zetu mbili. Aidha, ziara hii itawezesha serikali zetu mbili kutumia ipasavyo fursa za kiuchumi na kijamii zitokanazo na Jumuiya ya Afrika Mashariki.